Wahenga walisema mapenzi ni kikohozi hayafichiki, na hivi ndivyo ilivyokuwa leo jijini Nairobi wakati wapenzi, marafiki na familia walipobadilishana zawadi kuadhimisha siku ya wapendanao. Wachuuzi wa maua walichumia juani huku wateja wao wakiongezeka maradufu. Hata hivyo, kuna wale walioamua kuadhimisha siku hii kwa kuwasaidia wasiojimudu katika jamii. Beatrice Gatonye Ngetich anatueleza jinsi Wakenya walivyosherehekea siku hii.
Barabara za jiji la Nairobi zilisheheni shughuli, ishara za mapenzi zikiwa kila mahali. Wakenya wengi wakijizatiti kuhakikisha siku hii ingekuwa ya kufana kupitia zawadi walizotoa kwa wapendwa wao. Zawadi kama shada hili la maua lililofungwa vizuri pamoja na kibonzo na mvinyo kama ishara ya mapenzi. Wauzaji maua walinufaika pakubwa.
Siku ya leo ilikuwa mzuri kwa sababu tumeuza na tumekaa sana tukiwa na shida juu ya corona, na sasa Valentine Day watu wamekubali kuja.
Tunauza, tunauzia hizi doli maua, si mbaya, watu wanajitokeza. Takaa corona inaharibu haribu maneno hivi, lakini bado watu wanatokea wananunua kuonesha wapendano wanawapenda.
Kinyume na miaka ya hapo awali, ni Wakenya wachache tu waliovalia mavazi ya rangi nyekundu yanayoashiria mapenzi, wengi wakionekana kutopendezwa na mtindo huo. Huko Thika, hii ndiyo iliyokuwa taswira. Shirika moja lisilokuwa la kiserikali lilidhamiria kuadhimisha siku hii katika mtaa wa mabanda wa Kiandutu, kusherehekea na wasichana wa umri wa chini ambao wamepata watoto nje ya ndoa. Inasemekana hata maua ya waridi yana miiba. Ni miiba iliyoathirika katika maisha ya wasichana hawa.
Nashindwa pahali pa kukimbilia, pahali ndapata msaada. Unashindwa nani atakusaidia, unashindwa utaanza kuambia nani shida zako. Juu pia unaweza enda uambie mtu shida zako akuangalie, maybe aende huko nje akutangaze, aambie watu. Wewe ndio watu sasa watabaki wakikuangalia, wakicheka, wengine wakikuongelea. Sasa shida zako tu unazinyamazianga tu.
Nilikuwa kwa nyanyangu. Sasa nyanyangu time alijuanga niko na ujauzito aliniambianga, aliulizanga ujauzito ni wa nani? Sasa ndo akaitanga mama yangu wakaongea, wakazungumza mambo ya ujauzito wangu. Mama yangu time alikujanga alisemanga mwenye enda kwa mwenye ujauzito, niambia yeye hayuko tayari kuniangalia mimi na mtoto wangu.
Ahadi ya kuishi raha mstarehe haikutimia. Walisimulia jinsi wapenzi wao walivyowakataa na kuwaacha bila njia ya kujikimu punde tu baada ya kuwapachika mimba.
Sijakuwa na mpenzi juu tuliachana, yeye akaenda zake. Ile usaidizi yenye unapatanga mara mingi tu ni maybe tu kwa mtoto, lakini kwangu haijakuwa.
Mapenzi ni wakati wewe uko msichana. Ukishashika ujauzito hivyo, mapenzi inateremka kabisa. Na hadi ukiwa msichana pia, mapenzi sio ukweli. Bado unadanganyango.
Walipokea maua, sodo na zawadi nyingine.
Tumepata kuna ya wasichana wengi sana wenye wamepata wako na watoto wadogo, so tunataka kuonyesha bado ni watu wa maana katika hii society.
Na huko Narok, watoto wapatao 300 wa kurandaranda mitaani walipata fursa nadra ya kusherehekea sikukuu hii katika hoteli moja mjini humo. Joshua Kaputa, ambaye awali alikuwa mtoto wa kurandaranda mitaani, aliamua kuwaonyesha watoto hao upendo kwa kuwanunulia chakula bali na kuwazawadia nguo za kujisitiri wakati huu wa baridi kali. Watoto hao walielezea furaha isiyo kifani kufuatia hatua hiyo.
Anatusaidia kila siku, akitupata kwa barabara hatuachiliagi hivyo, akitupata huko tumelala tunulia chakula. Tunaweza kuomba hata wengine wakikuja watusaidie, hata tukipata kazi tunaweza fanya.
So you can be a blessing to someone out there. You can be a blessing to your neighbor, and don't let them sleep hungry or go hungry because of you having food and you're not giving them.
Ni dhahiri shahiri kwamba siku ya wapendanao inaenziwa na wengi, wanaume kwa wanawake wakijitokeza kuonyesha mapenzi yao kwa kununua zawadi na kuwapa wale wanaowapenda. Usisahau kila wakati kuwaonyesha uwapendao thamani yao kwa maisha yako. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.